Hali gani mtazamaji wa NEC TV, nikukaribishe katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu yale yaliyojiri katika magazeti ya siku hii ya leo. Kumbuka leo ni siku ya Jumatatu ikiwa ni tarehe 20 mwezi Agosti mwaka 2018, tukikuletea kipindi cha magazetini leo kukufahamisha habari mbalimbali zilizojiri kwenye kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti yaliyofika katika meza ya NEC TV. Mimi naitwa Hussein Makame, karibu. Naam, nianze kulikamata gazeti la Habari Leo katika siku hii ya leo likiongozwa na habari inayosema Lugola aonya polisi kusaidia mafisadi, ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa pili, na habari nyingine ikisema wizara zatakiwa kutoa orodha wanaohamia Dodoma, viongozi wanane mbaroni kwa kutafuna fedha za umma, na habari nyingine ikisema Majaliwa abana madisi na madedi, na habari mbalimbali zikipamba katika ukurasa huu wa kwanza. Rais Magufuli afiwa na dada yake, ni habari ikiambatana na habari picha ikimuonesha dada huyo wa Rais John Magufuli ambaye amefariki. Na katika ukurasa huu wa kwanza kuna pamba na habari picha ikimuonesha ninja huyu, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola akizungumza, akionekana anatamba kwenye jukwaa kwenye kijiji cha Ragati huko katika jimbo la Mwibara wilayani Bunda mkoani Mara hiyo jana. Hili ni gazeti la Habari Leo kama linavyoonekana katika ukurasa wake huo wa mbele. Liweke pembeni gazeti la Habari Leo, nikamate gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa kwanza kuna habari kiongozi akisema kauli ya Nape yaibua upya hoja mgombea binafsi. Simulizi ya mtoto aliyeua moto ulioua dereva na kuteketeza magari ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu. Dkt. Bashiru awaonya wapayukaji CCM ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele, na habari nyingine ikisema NEC sasa yajipanga kupunguza malalamiko wakati wa uchaguzi. Hebu nikusomee kwa kifupi habari hii ikiandikwa katika ukurasa wa tano ikisema wakati kampeni za uchaguzi mdogo wa ubunge na udiwani zikianza kesho, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema itaongeza nguvu ya utoaji wa elimu kwa vyama vya siasa ili kupunguza malalamiko. Katika NEC imetangaza kuwa Septemba 16 utafanyika uchaguzi katika majimbo matatu ya Monduli mkoani Arusha, Ukonga Dar es Salaam na Korogwe vijijini huko Tanga, na uchaguzi mdogo wa madiwani katika kata 21 zilizoko katika mikoa 10 ya Tanzania bara. Hii ni habari ikiandikwa katika kirefu katika ukurasa huu wa tano, ikitokea ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Mwananchi. Jumuiya ya Afrika Mashariki kushusha gharama za miamala kwenye ATM ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Familia iliyosusa mwili mochwari yataka tume kuchunguza. Rais Magufuli afiwa na dada yake Mwanza. Kesi ya mauaji ya mwanafunzi kusikilizwa Agosti 27. Hii ni gazeti la Mwananchi, na katika ukurasa wa kwanza kuna habari picha ikimuonesha waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola. Niweke pembeni gazeti la Mwananchi, nikamate gazeti la Nipashe. Katika ukurasa wa kwanza kuna habari ikisema maagizo 12 ya Lugola, na habari nyingine ikisema jela maisha kulawiti mtoto wa miaka 5, kontena 216 bidhaa bandia mbaroni, ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili, na nyingine ikisema afa magari 7 yakiteketea moto, TACAIDS yasema Tanzania haijaruhusu kujipima virusi vya ukimwi. Hii ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Nipashe. Niliweke pembeni gazeti hili, nikamate gazeti la Mtanzania. Katika ukurasa wa kwanza kuna habari kiongozi akisema walimu kitanzini sasa kutofanya kazi bila leseni, muswada wa iva CWT wajichimbia, kamati ya bunge yatoa neno. Rais wa dada wa Rais Magufuli afariki dunia, habari ikipambwa na habari picha ikimuonyesha Rais Dr. John Magufuli akizungumza na wanakijiji wa Rubambagwe ploti Chato huko mkoani Geita alipokwenda kutoa pole kwenye msiba wa Patricia Tebangana Mazigo mwenye umri wa miaka 75 aliyefariki dunia Agosti 16 mwaka huu. Dr. Bashiru anasema hakuna chama cha kushindana na CCM. Misa wasema usalama wa waandishi shakani, magari 7 yateketea kwa moto mpakani, na habari mbalimbali zikipamba katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Mtanzania, zikiwemo habari za michezo zikitolewa kama dondoo kwenye ukurasa huo wa mbele. Nikamate gazeti la Uhuru katika ukurasa wa kwanza kuna habari ikimnukuu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru akisema sitakubali kuchafuka wala kuchafuliwa.
Awataka watendaji kutekeleza ilani ya CCM. Chanzo ajali ya moto ya kuteketeza magari 7 chatajwa ni habari kutoka huko Bukoba, ikisema magari 7 ya mizigo yanayofanya safari zake katika nchi za Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC pamoja na trekta moja yameteketea kwa moto. Ajali hiyo imesababisha kifo cha dereva wa kampuni ya mafuta ya Lake Oil huku utingo wake akijeruhiwa vibaya na moto huo. Ajali hiyo iliyotokea jana eneo la Rusumo wilayani Ngara mkoani Kagera mpakani mwa Tanzania na Rwanda ilitokea baada ya gari la mafuta la Lake Oil kukosa breki kisha kugonga magari. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Uhuru. Bilioni 77 za tengwa uendeshaji jiji la Dodoma, hakimu wa hasibu mbaroni. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele. Habari nyingine ikisema ngome ya Lowassa yazidi kusambaratika. Habari nyingine ikisema fisi amshambulia mwanafunzi atoweka na mfuko wa madaftari. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza na ikimuonesha Mheshimiwa Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan hapa akienda kupanda ndege katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Hosea nchini Namibia kurejea nchini Tanzania baada ya kumaliza kwa mkutano wa 38 wa wakuu wa nchi na serikali ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC mwishoni mwa wiki iliyopita. Habari picha nzuri kabisa ikipamba huu ukurasa wa kwanza gazeti hili la Uhuru. Ile pembeni gazeti la Uhuru ni kamate sasa gazeti la Daily News katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili, watumishi waliohamia Dodoma tayari wameshalipwa, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza ikiongoza gazeti hili, na inaeleza kwamba tayari wizara 14 zimeshahamia Dodoma, wakati nyingine 7 zikitarajiwa kuhamia mwezi Oktoba mwaka huu. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele. Habari nyingine ikisema serikali yapongezwa kuhusiana na kuwarejesha wakimbizi, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele, na habari mbalimbali zikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Daily News kama inavyoonekana katika ukurasa wake huo wa mbele. Niweke pembeni gazeti hili nikamate gazeti la The Citizen. Katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la The Citizen kuna habari ikiongoza ikisema nchi za Afrika Mashariki za kutana ili kuzungumzia kuhusiana na matumizi ya ATM. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na kuna habari mbalimbali zikipamba ukurasa huu na zikizungumzia habari kuhusiana na malori yaliyoungua huko katika mpaka wa Tanzania na nchi ya Rwanda. Hili ni gazeti la The Citizen. Liweke pembeni gazeti hili nikamate gazeti la The Guardian. Katika ukurasa wa kwanza gazeti hili kuna habari ikiongoza ikisema tume ya ushindani ya sheria iliyoanzisha tume ya ushindani ya kupitiwa ili kuboresha tume hiyo, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza, na kuna habari mbalimbali zikizungumzia mambo mbalimbali katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la The Guardian kama linavyoonekana katika ukurasa wake huo wa mbele ikiwa na habari mbalimbali. Niweke pembeni gazeti la The Guardian na sasa twende katika habari za michezo na burudani zilizopamba katika ukurasa za mwisho za magazeti haya yaliyotufikia hapa katika meza ya NEC TV. Mimi naitwa Hussein Makame. Kwa upande wa gazeti la Uhuru kwenye michezo, Boko Kapombe wa Mparaha kocha Dilunga aomba radhi Mtibwa, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Yanga yapukutisha milioni 39 Moro, ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Uhuru, ukurasa wa mwisho gazeti hilo la Uhuru. Nikamata gazeti la Mtanzania kwa upande wa michezo, Mtibwa Sugar ya mstua kocha Mbelgiji Simba, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu, ni habari pekee ikiandikwa kwa upande wa habari za michezo zilizoandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Nipashe, Guardiola Man City tishio wapinzani EPL, mbinu ya kupaki basi sasa si dawa kwao, Aguero atupia hat-trick, ni habari ikiongoza ukurasa huu wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe. Nyingine ikisema Simba hesabu kwa Prison, Emery asema Aubameyang Lacazette pamoja. Hii ni habari ikiandikwa kwa upande kutoka huko katika nchi ya England katika ligi hii ya EPL. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi, habari za michezo, Katwila afuta ubingwa kwa Simba, wa Tanzania wazidi kutikisa kimataifa. Ni washambuliaji wa Tanzania Simon Msuva anayechezea Difaa Al Jadid ya Morocco na Mbwana Samatta anayekipiga katika Ubelgiji kwenye klabu ya KRC Genk wameendelea kuwa wachezaji muhimu kwenye vikosi vyao wikendi iliyoisha. Msuva ndiye aliyefufua matumaini ya Difaa Al Jadid kutinga hatua 16 bora ya ligi ya mabingwa Afrika Baada ya kupachika bao Jumamosi kwenye mchezo ambao waliifunga MS Alger ya Algeria kwa mabao 2-0. Kwa upande wa habari picha iliyopamba katika ukurasa huu wa mwisho, anaonekana mshambuliaji wa Yanga Deus Kaseke akishangilia baada ya kuifungia timu yake bao la kwanza alipokuwa akipambana na USM Alger ya Algeria katika mchezo wa kombe la shirikisho uliofanyika kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam hiyo jana. Yanga ilishinda mabao 2-1. Bao la pili la Yanga lilifungwa na Heritier Makambo. Hii ni habari picha ikipamba ukurasa huu wa mwisho. Nimalizie kwa upande wa habari zilizoandikwa kwenye upande wa gazeti la Habari Leo kwenye michezo. Mipira mirefu Simba ya mkera Mbelgiji, Msuva hashikiki huko Morocco, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho. Kocha Serengeti Boys aikamia Burundi, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Habari Leo. Basi kufikia hapa niseme sina la ziada. Mimi naitwa Hussein Makame, kwa heri.